Habari watazamaji wa Miwago TZ, natumai wazima wa afya tele. Siku ya leo nakuleteni tukio ambalo linaonyesha namna gani Tanzania imekuwa kimaendeleo. Raia wa nchi jirani ameweza kuisifu nchi ya Tanzania kwa maendeleo. Ameweza kuelezea uwanja wa ndege ambao hupo katika Tanzania hii, ambao hupo katika hali ya ubora, ambapo yeye kama yeye ameweza kuvutiwa na maendeleo ya Tanzania. Ameweza kusifu na ameweza kuelezea kwamba Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa imeweza kukua kiuchumi na imeweza kufanya maendeleo makubwa sana kulinganisha na nchi yao ambayo ameitaja. Katika nchi ya Tanzania tunaona miradi mbalimbali ambayo inafanyika ya kimaendeleo, ambayo miradi hiyo imeweza kusimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mpaka sasa kila sehemu maendeleo yanafika. Tuweze kuona huyo mtu ambaye aliweza kuongea mazuri ya Tanzania kupitia mtandao mmoja wa kijamii wa TikTok. Aliweza kuisifu nchi ya Tanzania. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali. Asante.
Tunaambiwa ati oh, economy za nchi jirani ziko chini, economy yetu iko juu. Acha niwaonyeshe bana airport Tanzania. Ona airport. This is how an airport should look like. Ona airport. Ona. Hiyo roof inakaa kuleak. Hiyo ni airport. Imejengwa venye inafaa. Alafu tunadanganywa huko watu wanakula billions hawajengi kitu. Bure kabisa. Ona, ona, ona hadi floor iko na water effect. Cheki, iko na effect ya kama beach. Hiyo ni floor. Cheki pale kwa mira. Angalia, angalia TZ bana. Tanzania looks like Europe. Cheki vile wazungu wamejaa huku. All our tourists wote wamekaa huku. Cheki. Wote wamehamia huku. Huku inakaa kama Uingereza. Hii si Europe. Hiyo ni Tanzania msee. Hiyo si Europe. Hapa nchi jirani hapa. Nimeenda kufuata mambo mbili tatu. Pumzisha kichwa pia. Look. Nchi jirani inakaa Europe. Na kila mahali ukienda ni hivyo. Ukienda supermarket ni hivyo. Ukienda everywhere ni hivyo. Wamejaa huku. Wazungu from every single country. Bana, hoteli zimejaa, ziko 90%, 100% occupancy. Ukikuja after saa 2 hakuna hoteli. Hadi zile mbaya kabisa zimejaa. The worst worst hotels zimejaa bana, zimejaa. Watu wamekuja for tourism. These people are making a lot from foreign exchange.